Gele mama, gele mama, gele mama, gele mama, wananionea gele, watausaga mtama wao bwie wenyewe. Gele mama, gele mama, gele mama, gele mama, wananionea gele, watausaga mtama wao bwie wenyewe. Gele mama, gele mama, wananionea gele, watausaga mtama wao gele.
Dada. Dada, njoo. Nakwambia njoo bwana, mambo sasa hivi nikuishi. Njoo dada.
We Digaga, hebu njoo kwanza. Toka na huo mzigo wako.
Dada. Nakwambia kabisa ili bonge la zali hili nakwambia dada, tumepata mambo huku.
Hey.
Njoo njoo bwana, tufanye mambo huku bwana.
Nisikilize mimi bwana. Toa huo mzigo uje ukae nayo hapa. Kwani ukikaa nao hapa hilo zali litaondoka?
Dada bwana. Watu wengine dada bwana, macho kuona bwana mambo kama hayo dada bwana. Usije tuka. Dada. Hii nakwambia kabisa tumepata bonge la bingo. Bingo la kwetu wenyewe kabisa hili bana. Ndio maana mimi sikutaka kabisa hapo nje watu shingo shingo za ofeni, shingo za ofeni hapa watakuja kutetea unafiki wa mimi sikutaka. Twende tukafungulie ndani maana hii bonge la zali hili.
Hilo ni zari.
Sikumbi kitu gani dada?
Sawa, kama ni zari si ufungue hapo.
Nikwambie kitu kimoja. Pale kuna namna gani nikapiga hivi, nikapiga hivi. Nikacheki hivi, nikacheki hivi, nikapiga hivi, nikapiga hivi. Nikacheki kushoto, nikacheki kulia. Nikaenda nikaanza kulibeba lile zege. Nikaanza kulibeba furushi la kwangu mimi, nikakata kona ya kwanza, nikakata kona pili, nikakata kona ya tatu, na kuja kutokea moja kwa moja hapo bwana. Nikasema kabisa hapo tumeshinda. Hii nakwambia kabisa zali la kwetu kabisa hii. Ili bonge la zali tumelifunga bonge la zali dadangu, mimi nasema maisha yetu sasa hivi sasa yamekuwa kwenda kwa mazuri kabisa bwana. Dada tumeshinda sasa hivi bwana. Hii ngoma hii hapa ya kwetu hii.
Kwa hiyo hilo ni zari.
Na ninakwambia kabisa hata kwa mtu kajichanganya mwenyewe ukalisahau pale.
Yaani mzigo mkubwa kama huo mtu hausahau. Ni kweli unachongea.
Dada sasa wewe unataka kunikosesha mimi heshima. Unataka kuona mimi nimeiba hivi? Hivi mimi kama kwa nimekuiba hivi japo nisingeweza kufika nalo mpaka hapo bwana. Mimi sijaiba kabisa bwana. Akia Mungu binti Muhammad, sijaiba mimi bwana, nakwambia kabisa.
Haya, kama ni zari basi fungua tuone hiyo zari.
Ah, dada yangu bwana. Nakumbuka kabisa wimbo wenyewe ule kabisa. Za ule aliwimba nani ule bwana mwenyewe? Ndio huyo huyo. Zali la minta limitukiwa wakati minanju. Basi nakwambia nikasema kabisa mambo yetu safi bam bam. Mambo bam bam.
Kwa hiyo ulitoka hapa hujala chakula.
Ah, acha na bana wewe dunia kwetu yenyewe. Sasa inakwambia dada yangu bwana wewe. Ah, sasa dada, tatizo lako kitu kimoja. Unashindwa kabisa kujuu kabisa. Hapo nakwambia usite na baadaye unakuja kwenye mambo oh tugawane sawa sawa. Tuli kabisa. Mimi ndo mtoto wa kiume bwana.
Hilo zari ni la kwako bwana. Wewe fungua.
Acha na bana wewe. Nakwambia dada.
Yaani kila siku mimi nasema jamani, kaka ni mgonjwa. Alagwaye, alagwaye.
Sasa wewe mwenyewe pia umeamini. Mimi hizi takataka nilienda kuzitupa huko mtaa wa tatu. Wewe umeenda kuzichukua ukazirudisha hapa nyumbani. Hivi wewe ukoje? Toa bwana takataka zako hapa, peleka ulikotoa huko.
Yaani
Ah, ushanitibua mimi.
Zindela. Ina maana kumbe takataka hizi umetupa wewe? Ah.
Nimetupa mimi na hilo begi nalijua, ndio maana nikakwambia toa humo ndani uje uangalie hapa hilo zali lako. Sasa zali umelipata eh?
Mimi nimeamini kabisa bwana. So kile binadamu namuona mkavaa vizuri basi ukafikiwa na akili timamu. Na nimekubali kabisa mimi.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Sasa hebu fikiri kabisa. We kama kweli zinakutosha wewe umebeba uchafu hapa. Moja kwa moja umekwenda kuwatupia kule watu kwenye vichochoro vya kwako. Tena mtaa wa nani kabisa huko nyuma huko bondeni kule.
Kwani mimi nilienda nikatupa au niliweka? Nilitupa.
Kuweka kama pale bwana, unaweka pale.
Sasa wewe nielekeze wewe, unataka nikatupe wapi?
Hivi dada yangu, hebu Zindela sitizame kabisa. Sisi hapa angalia bisi tulivyo. Uchafu sisi tunaweka hapa. Eh? Magari yakipita kuja kuchukua pale. Wewe umeshindwa kuchukua kusanya uchafu na ukaweka pale, gari ikipita mimi nabeba pale.
We, hata siku moja hujatoaga hela takataka. Yaani mimi niweke takataka pale babani waje kubeba na gari alafu niwape hela. Mimi ni mgonjwa. Yaani takataka nizitoe ndani alafu nitoe na hela mfukoni nimpe mtu akatupe takataka. Wewe hebu niache mimi bwana. Acha kunichanganya bwana. Peleka takataka zako ulikozitoa hizo. Sijui unanielewa?
Mimi nakwambia kabisa, huu mzigo mimi sirudishi. Hapa ndio nyumbani kwake umefika. Huu mzigo umefika nyumbani kwake hapa. Hivi wewe kweli hebu fikiri kabisa. Kama ungefika watoto wadogo, wangekwenda kuchukua huu, wangekwenda kupekopekua mle ndani, uone watoto wadogo wangekwenda kupata malazi. Alafu nyinyi watu wabaya sana kabisa. Na nazungumza hapa barazani kabisa hapa, upendo ni hapa. Kila mtu asikii. Na mimi sauti yangu naacha ni jinafasi ni pasi juu. Nyinyi ndio mnaosababisha matatizo. Mnaosababisha maradhi na shindwa kuondoka ndani ya jiji la kwetu hili bwana. Mnako chukuchuku mauchafu ya kwenu ndani, mnakwenda kuyatupa huko kwa wenzenu. Ndio nyinyi mnakwenda kutupa uchafu kwenye mavituo vya daladala, ndio nyinyi mnaotupa uchafu kwenye vichochoro vya watu, ndio nyinyi mnaotupa uchafu kwenye majumba mabovu ya ambayo yasiokuishi. Mnakwenda kueneza eneza huko mauchafu tu. Ni uchafuzi wa mazingira ule, mimi nakwambia bwana. Hii elimu nyingine unataka mpaka kufundisha nani bwana? Eh? Sawa, akili huna, mimi nakubali. Macho huoni wewe? Eh? Maradhi ya maambukizi haya ndio maana tuna watu wanaugua ugua sana humu ndani. Mitaani moto humu. Kwa sababu yenu nyinyi hapo. Eh? Unaona kabisa kero kabisa shilingi 200 sio 100, wanakuja shilingi 2000 kuchukua kutoa ile kwa pale mtu uchafu wale. Eti hela yangu naona tamu unaona. Ila malazi akipata hapa tunakwenda kujitibia kwa shilingi ngapi? Tunakwenda kupoteza mapesa chungu mzima kule mtu aweze kupata afya yake bwana kuwa nzima. Ni kwambia kabisa. Upuzi kama huu uache kabisa. Huu nyumbani kwake umeshafika hapa. Na hii tabia ikowe kabisa. Tena uikomeshe kabisa.
Basi bwana, usimwambie mtu.